Congo. By the way, Trump alikuwa amesema Congo waipatie 11, 11% kwa sababu ina charge 22%.
Yeah.
So nimeona sasa hivi maupdate inasema itakuwa 10%.
Yes.
So tunaangalia Mozambique wanaipatia ilikuwa 16, imekuwa 10%. Tanzania imerudia ku 10% na obviously ilikuwa ku 10%.
Yes. Yeah.
10% kwa sababu they always do 10%. By the way, nimeangalia Kenya wana export up to 7.4%. Yeah, that's really good.
That's good.
Kenya inafanya business na Marekani sana.
Yeah.
Ukicompare kama Burundi inakuwa kama 3% hivi, 3.5% hivi.
Yeah, it is a 3%. Yeah.
Rwanda ni kama 5% ya GDP yao.
Yeah.
It depending also on the countries.
Yeah.
Congo wana ni 1.5%.
Wow.
Yaani kufanya business na haifanyi business kubwa sana na Marekani.
Na Marekani. Anyway.
Hizi manchi zimeendelea, hizi manchi ambazo ziko nani zinajikaza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nataka uchukue muda ufikirie kwanza, ujue wakati taxes zinapanda anayeumia ni mwananchi, anayeumia ni wewe na mimi.
Yes. Ni nani? Yes, exactly.
Sisi tunaenda kwao, tunanunua vitu, tunalipa kitu. Ule mfanyabiashara yeye mbele ya kutia bei pale kwa ile shelves zake pale ambapo anapotia vitu, anakuwa ameshaangalia nimekinunua hela ngapi, nataka faida ya hela ngapi.
Yeah.
Unaona, mwenye anakuja kuteseka ni mwananchi wa kawaida.
Yes.
Serikali ya Marekani ndo hii ya utawala wa Trump, yeye amekuja akasema hizo nchi ndo zilipe taxes, lakini ukiangalia kwa makini mwenye atakuja kulipa hizo taxes ni sisi.
Yeah. Ni sisi. Yes, exactly.
Sisi watu ambao wako hapa na wale ambao wanafanya biashara kutoka kule Afrika au duniani kote watahangaika sana.
Yeah.
Kuna njia ambazo watakuja kuteseka kwa sababu kwa vitu vyote ambavyo wanakuwa wanaingiza hapa Marekani, ujue kuna nguo zinaingia, na nchi kubwa ambayo inaingiza nguo hapa Marekani, sio hapa Marekani zinatengenezewa, ni wapi kule?
Zinatengenezewa nguo nyingi sana zinatengenezewa Italy, zinatengenezewa China, zinatengenezewa Bangladesh, Vietnam. Unaangalia made in Vietnam, lakini naisema asilimia 90, 90% is made in China.